Trauma ni ugonjwa wa nafsi, of course, sio roho na sio mwilini. Of course kwa sababu mtu ana sehemu tatu, ana mwili, ana roho na ana nafsi. Kwa trauma moja kwa moja inaenda inagusa nafsi ya mtu. Kwa hiyo ni yale maumivu endelevu yanayobaki baada ya matukio fulani kutokea. Kwa hiyo yale maumivu ya kwenye nafsi ambayo yanabaki kwa endelevu, ambayo yanaenda kukaa kwenye nafsi ya mtu, ndio trauma yenyewe. Ambao unakuwa unaiona, kama hata kwa wasikilizaji, labda umewahi kuwa na mtu au kwenye mahusiano, hata kama bado uko nayo, lakini muda wote kwenye ile uhusiano unakuwa mara nyingi unajisikia kama haujiamini kuwa na huyo mtu. Unakuwa unajisikia ni maumivu kwako muda wote, unakuwa unasikia kama vile unachanganyikiwa, ni uelewi, moja sio moja, mbili sio mbili, akili yako haipo kwenye utulivu fulani. Hapo kwa namna moja au nyingine lazima una trauma. Kuna yale maumivu yamebaki kwenye nafsi yako ya muda mrefu, na mara nyingi ni emotional pain, yani maumivu ya kihisia. Yeah, ambao chochote kikitokea ambacho kinaleta na kile kitu kinaweza kikabosa au kikafanya ile hali ikainuka tena kwako. Ila unajuaje una trauma? Yani kwa haraka haraka unakuwa kuna confidence unaikosa ukiwa na huyo mtu. Kuna namna ambayo hujiamini. Kuna namna ambayo hauna furaha. Kuna namna ambayo huna amani. Kuna namna ukimwangalia ukiwa naye unajiuliza maswali, yani ni mengi. Hivi ni hivi au ni hivi? Hivi ni hivi au ni hivi? Na kwako yani maumivu yamekuwa sawa sawa na mapenzi kwako ni sawa sawa na maumivu. Yeah.